Elika, mambo vipi?
Poa madam.
Mambo yanakwenda?
Nashukuru sana.
Maisha yanasemaje ndani ya TRA?
Nashukuru maisha yako vizuri mpaka sasa na afya zinazidi kuimarika. Kwa tunasubiri hatima tu hapo ya viongozi wetu wanachotuambia, sisi tunajibika.
Ndio. Kila mchezaji ana malengo yake. Natamani kufahamu malengo ya Elika mpaka sasa, hasa 2025 2026.
Malengo yangu binafsi ni kuipambania timu ikae nafasi salama na mimi pia nirudi tena timu ya taifa. Hilo ndo napigania kadri ya uwezo wangu kuipambania timu yangu ifanye vizuri na mimi mwenyewe binafsi nirudi kwenye timu ya taifa, kwa sababu baada ya miezi miwili hapo kuna AFCON. Kwa hiyo nishacheza chani, kwa hiyo napambana kadri ya uwezo wangu timu yangu ikae sehemu salama na mimi kocha apate kuniona nipate kuendeleza kipaji changu.
Huwa ni ngumu kiasi gani kupambania namba mpaka kuhakikisha kwamba kocha anakuona kurejea kwenye timu ya taifa?
Ni kupambania namba kweli ni swala gumu kwa sababu timu yetu ni kuna wachezaji wengi hapo, kila nafasi moja kuna watu 10 au 7. Kwa hiyo lazima utoe effort yako yote na energy yako yote. Kwa hiyo kila siku ukija mazoezi akili yako ipo kwenye mpira tu. Kwa hiyo na kocha anasisitiza hilo, anasema yeye ukijitoa naye atakupa nafasi. Kwa hiyo tunapambania hilo na naamini kwa uwezo wa Mungu na mafunzo ya mwalimu nitafanikisha hilo.
Pengine tunafahamu mnaenda kukutana na Mashujaa, lakini pia Simba Sports Club tarehe 30. Maandalizi yakoje na kuhakikisha kwamba pengine ni mechi pia ambazo wewe za kuonyesha hasa ya Simba Sports Club, hasa unapoenda kupambania nafasi ya kurudi kwenye timu ya taifa?
Tunacheza na Mashujaa tarehe 22 na kocha kutuambia kwanza tusiangalie mechi ya Simba, tuangalie mechi inokuja hii. Kwa hiyo tunaipambania mechi ya Mashujaa, tunaamini kwa uwezo wa Mungu na tunacheza nyumbani. Tunaamini na tulipata gepu nzuri ya kufanya maandalizi mazuri. Naamini mechi ya Mashujaa tutapata matokeo mazuri na kishatupa effort ya mechi ya Simba kwa tunacheza mechi ya Mashujaa afu tunaweza mechi kubwa, kwa hiyo hatutakiwi mechi hii kuipoteza. Na nashukuru tumecheza mechi mbili tumepata pointi 2 na kocha katusisitiza sana mechi ya Mashujaa lazima tupate matokeo kwa sababu mechi ya Simba iko 50-50.
Hamjaanza vizuri ligi kuu mpaka sasa.
Hatujaanza vizuri sana lakini hatujaharibu sana kwa sababu tumeanza mechi ugenini, mechi ya nyumbani moja na timu ilibadilishwa jina, kwa hiyo tofauti na pale mwanzo kwa sababu mimi nilikuwepo mwaka jana Tabora. Kwa hiyo hii TRA kwa asilimia wachezaji wengi tupo wapya, tumebaki kama watano tu mwaka jana. Kwa hiyo kuna wakati mgumu kocha kutafuta ushirikiano wa wachezaji kwa pamoja mpaka tukapata matokeo. Kwa hiyo si jambo dogo. Kwa hiyo tunashukuru sasa hivi katupambania sana mpaka sasa hivi tunacheza vizuri.
Elika, wewe ni mchezaji mwenye experience kwenye ligi yetu, kwa maana umecheza vilabu vya Mtibwa, umecheza TRA mwaka jana, msimu huu unacheza TRA. Ipi tofauti ya misimu ya nyuma na msimu huu kwenye ligi kuu, japo ni mechi za mwanzoni?
Msimu wa mwaka huu ni mgumu kwa sababu naamini asilimia wachezaji wengi viwango vimeongezeka. Hicho ndio kitu kocha anakiangalia sana kwa sababu kila mechi za ligi tulikuwa tunaziangalia tofauti na mwaka jana. Mwaka jana ilikuwa wakicheza timu pinzani nyingine hatuziangalii, lakini sasa hivi kila mechi tukicheza, ikicheza timu na tukiwepo kambini, kocha anasisitiza tu wote wakaangalie mpira na anaona, anasema tofauti msimu huu na mwaka jana, kwa sababu mwaka jana karibia ligi inahajesha watu wa kushuka hajulikani. Kwa hiyo na mara hii itakuwa ugumu zaidi, na hasa mara hii wachezaji wameongezeka uwezo, alafu kila mchezaji anataka fursa timu nyingine, na maslahi ya ligi yetu imeongezeka. Kwa hiyo kila mchezaji lazima ajitoe asilimia zote mpaka anahakikisha timu yake na Kasim salama na yeye mwenyewe yuko vizuri.
Unacheza ligi msimu huu, ni striker gani ambaye unamwangalia wewe kwamba huyu atanitishia kwenye mbio zangu za ufungaji bora?
Mastreka wengi wazuri, kuna Mzize mzuri akija kwenye fomu yake, kuna Mwalimu, kuna Soa, ni mastreka wazuri sana na wote pia na wakubali kutokana na uchezaji wao na kujituma kwao, na naamini mara hii kutakuwa na ushindani mkubwa sana kwenye ushindani wa magoli, kwa sababu na mimi pia malengo yangu mara hii nichukue ufungaji bora kama nilivyokuwa nachukua Zanzibar misimu mitatu mfululizo. Kwa hiyo nikipata na msimu huu wa Tanzania bara, ndo naamini malengo yangu yatakuwa shatimia zaidi.
Elika, naomba nikuulize swali hili. Ukiangalia historia ya miaka karibuni, ukimwondoa Abdalla Juma aliyekuwa Mtibwa ambaye alifunga magoli 20 plus, ukiwataja wazee wetu kina Fueni Ali za Mazile, washambuliaji ambao wanatoka kwenye ligi ya Zanzibar wakija bara inakuwa ngumu kuweka alama ambayo haifutiki mara kwa mara. Umekuwa ukichukua ubingwa ufungaji bora ukiwa ligi ya Zanzibar, kipi kinakuwa kigumu kwako na kinakuwa kigumu kwa washambuliaji wanaotoka kwenye ligi ya Zanzibar kuja kwenye ligi ya bara?
Ugumu inakuwa mazingira ya timu, mazingira ya timu unakutana nayo na wachezaji unakutana nao tofauti.
Na tofauti wachezaji wetu Simba, Yanga, Azam. Hivi sasa ndio timu imebadilika tu, hizi timu ndogo angalau tunanunua wachezaji wa kigeni, lakini ilikuwa tunapata tabu wenyewe wazao, alafu kila mechi inakuwa ngumu. Kwa hiyo hata kupata nafasi ya goli unaweza kuwa ukacheza mechi tano ukapata nafasi mbili tu za goli. Kwa hiyo kwenye nafasi ya kufunga na wakati mgumu sana. Kwa hiyo na ndio maana sasa hivi kocha pia alinifundisha hili, kila mchezaji afunge. Tusimtegemee kama striker huu ndo tutakuwa ndo tunamtegemea yeye atupe matokeo. Hapana. Kocha hilo alisikitika sana na hakitaki kitu hicho. Kwa hiyo anasema kila yoyote anapata nafasi aitumie, na anahimiza sana midfield atutengezee nafasi watu wa mbele tufunge, kwa sababu kuna mastrika kama nne, Adamu Adamu, kuna Lusajo, kuna mimi, kuna Chilunda. Kwa hiyo asilimia wachezaji wote wanaweza kufunga. Kwa hiyo washaambiwa wachezaji kama wazalimishe sana kutupa nafasi watu wa mbele, kwa sababu ligi ya Bongo inakuwa ngumu sana kutengeza nafasi. Na ndio maana naomba kwenye mechi tano naomba tutashinda moja moja mpaka raundi ya sita. Kwa hiyo inakuwa nafasi ngumu sana. Kwa hiyo naamini msimu huu itakuwa tofauti. Na
Beki gani ambaye ukikutana naye ngoma unasema leo ngoma nagwa?
mabeki wote wazuri ni hasa mabeki wa Yanga na Simba wako vizuri sana, na Azam wameprove kutokana na situation yao ya viongozi au ufanyaji wao mazoezi na timu yao ilivyokuwa bora zaidi.
Unaiona hiyo nafasi ya kuweka alama kama ambavyo umeulizwa kutoka kama mshambuliaji kutoka visiwani Zanzibar, kumekuwa na hiyo
Malengo yangu ni kumpita Abdalla Juma, sababu Abdalla Juma ni tulikuwa ndo tunamtegemea, ni role model wetu. Kwa Zanzibar naamini nimemkutia na nimemvuka rekodi yake. Kwa sasa hivi naipigania kuivuka rekodi yake ya Tanzania bara, na hiyo itawezekana, na nazidi kumwomba Mungu, nazidi kupush mazoezi kuivunja rekodi hiyo.
Tanzania bara,
Na nashukuru kama nilivyoivunja rekodi ya Zanzibar na nimeweka rekodi yangu na nimejipanga kuivunja rekodi yake na kuweka rekodi yangu kwa ligi kuu ya Tanzania bara.
Lakini ya bara ni ngumu kwa sababu goli ambazo alizifunga zilikuwa ni nyingi.
Ndiyo, ligi ya bara inakuwa tofauti na yetu ya Zanzibar kule, effort ya uchezaji ama wadhamini ndio inakuwa huko na ushindani zaidi, lakini naamini kwa uwezo wa Mungu kila kitu kinawezekana, na kwa mipango ya Mungu na bidii yangu basi itawezekana hivyo. Ipo siku naamini tutafanikisha hilo.
Hapo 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 umekuwa kuitwa timu ya taifa mara kadhaa, pengine kwa timu ambayo kwa sasa unachezea kwa maana ya TRA United, unaona inaweza kuwa njia sahihi zaidi pengine kurejea kwenye timu ya taifa kwenye call up nyingi sana ambazo kocha atakuwa anaziita?
Timu ya taifa, mwandishi, kwanza nataka nikukumbushe kitu. Timu ya taifa haichagui timu kama unacheza Kagera, unacheza wapi, unacheza wapi, hamna. Effort yako na bidii yako itakufanya wewe uitwe timu ya taifa, kwa sababu kocha anaangalia effort, una effort gani, una kitu gani ambacho utakipeleka kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo hicho ndio wakati uwezo unakuwa nakipambania sana ili nipate kufanikisha malengo hayo, na ndio maana ligi ikiitwa timu ya taifa ya Zanzibar kule napambana kati ya uwezo wangu nende nikategemewe, na hasa ikiitwa timu ya taifa ya Bongo na naitwa malengo yangu nikategemewe, lakini inakuwa inatokezea kuna mkabala wangu nakuwa namsubiri, afu mimi naingia nikaakilishe hilo. Kwa hiyo naamini ipo siku nitapata nafasi timu ya taifa Tanzania, nitaipambania, nitapata first 11, nitacheza vizuri na kufikisha malengo yangu na kutegemewa.
Utakuwa wa kutegemewa.
Hilo ndio lengo.
Hilika, umeiangalia ligi ya msimu uliopita kwa mechi nyingi natumai hivyo. Tukikupa nafasi ya kututajia wachezaji wako 11 waliofanya vizuri, unaweza ukatusaidia hilo? Wachezaji 11 waliofanya vizuri kwenye msimu uliopita, achana na msimu huu ambao umeanza sasa hivi.
Msimu uliopita wapo wengi, nikisema nitaje hapa faza, kwa kutaja namba uongo, lakini nitataja wachezaji, labda nitaje wachezaji nusu kama itawezekana.
Inawezekana na
Wachezaji waliofanya vizuri ni kuna Mudathir Yahya, kuna T Lasso, kuna Gego Abdalla Gego, Gego le Habibu Gego
ya Habibu Gego, kiungo wa boli.
wa Singida yule, na Agrey Malik Zakaria beki yule, Lawrence Makame beki yule unamjua, Abilai Bausi anacheza JKT, na nani Abal Nasor Maulid, unamjua, Ibra Baka nakutajia wanacheza vizuri kwa mimi nilivyowaona wenzangu, sina kwa ninawatizama.
Kama wengi wanavuka maji hao. Ah, sawa sawa.
Faisal Salum
Sasa
na nani Dickson Job, Zimbwe Junior na Baba Esther, na Mzize
Kama golikipa mmoja.
na kuna
Yakubu
Sawa.
Soa kacheza vizuri, Kipango Yakubu.
Haya, kwa
Katika hao wote ukiambiwa umpe MVP wa msimu katika hao uliowataja, kwako wewe ni
unampa nani?
Katika wote niliowataja MVP wangu Mudathir Yahya.
nani? Asante.
sisi.